Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye amefanikiwa kupata nafasi ya kuweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Nadhani pia utakuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kukutana na mambo ya barua za wanasheria, barua ambazo zimeweza kuandaliwa na wanasheria ambao wanasimamia Hamisa Mobetto. Of course, kwa siku ya jana pia Mwana HAS_BILLION, najua kwamba tayari ulikuwa umeshaipokea habari ya kwamba Hamisa Mobetto hatoweza kumwacha salama Kajala. Alitangaza fika ya kwamba ni lazima yeye kwa upande wake ahakikishe kwamba Kajala anaweza kutendea haki jina la Hamisa Mobetto kwa sababu tayari amelichafua na ameweza kulitumia hilo jina pasipokuwa na vigezo ambavyo yeye anaviita ushahidi kwa 100%. Labda tu kwa wale ambao wanaweza kawa wafahamu ni kwamba kulikuwa kuna tetesi ya kwamba Hamisa Mobetto ndio chanzo cha matatizo yote ya video ambazo Rayvanny alionekana ameziposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ya kwamba yeye aliweza kusababisha ile connection ya mtoto wa Kajala pamoja na Rayvanny kuweza kutokea. Lakini Hamisa Mobetto aliweza kukataa kata kata, akasema kwamba yeye hakuweza kuhusika kwa lolote lile kwenye connection ambayo ilikuwa inaendelea baina ya mtoto wa Kajala pamoja na Rayvanny. Lakini pia aliweza kulalamika kitendo ambacho Kajala alikuwa amekifanya kwenye akaunti ya Instagram ya kwake mwenyewe, ambapo alikuwa amemlaumu sana Hamisa Mobetto na kusema kuwa Hamisa Mobetto amefanya kosa kubwa sana la kuweza kumfanya mtoto wake kuingizwa kwenye hali ambayo siyo nzuri, na mbaya zaidi kuingizwa kwenye hali ambayo ilimfanya kuweza kuonekana mbele ya macho watazamaji wa Kitanzania, yani wana HAS_BILLION wote kuweza kutambua baadhi ya mambo ambayo alikuwa akiyafanya mambo ya sirini. Of course, sasa mara baada ya Hamisa Mobetto kusema kwamba ni lazima hilo jambo hatoliacha hivi hivi, lazima aweze kusema na wanasheria wake waweze kulisimamia hili. Leo hii ameweza kutimiza hilo mara baada ya sisi kuweza kuiona hiyo barua kwa mara ya kwanza. Lakini tu nikwambie kwamba ni barua ambazo zilikuwa zimeshatolewa kwa zaidi ya siku moja, yani ni barua ambazo tayari tulikuwa tunatakiwa kuzifahamu kwa sababu zilikuwa zimeshatolewa kutokea mnamo tarehe 15 mpaka siku hii ya leo ambapo Mwana HAS_BILLION imeweza kujoin na sisi kwa ajili ya kuweza kuipokea hii habari. Sasa kwa mujibu wa kile ambacho kimeweza kuandikwa, ningetamani nikusomee tu kwa mbali sana kwa sababu pia wametumia lugha ya kigeni, so nitakuwa ninaisummarize tu kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza ili wote tuweze kufahamiana ama kufahamishana hiki ambacho kimeweza kuandikwa. Wanajulikana kama Masi Atonel na ameweza kusema kwamba hii ni barua ambayo ameweza kuiandika kwa Kajala Masanja, Dar es Salaam. Wakasema Madam Lifa, wakawa wameandika hiki ambacho amekiandika kwamba inabidi aweze kurejea, yani waweze kurejea taarifa za uongo, shutuma za uongo ambazo ziliweza kuchapishwa kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuandikwa kabisa kwa mara ya kwanza. Lakini pia wakasema kwamba we have been retained and instructed by Hamisa Mobetto, our client, to write to you as follows, ya kwamba wameweza kupata taarifa kutoka kwa Hamisa Mobetto ambaye ni mteja wao, na inaonekana kwamba hawa wanamsimamia Hamisa Mobetto sio siku ya kwanza tu, bali ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi na Hamisa Mobetto, na wakawa wameamua kuandika sasa huu ujumbe mzito ambao ulikuwa unamwendea Kajala moja kwa moja. Wamesema hivi: on the 14th day of February 2021, a verified Instagram page with 4.4 million followers with a username Kajala Frida, ama Frida, believed to be your property, and accused our client that on 9th of the unnamed month, our client took your daughter, one Paula, to one Rayvanny, where they were provided alcohol and made her drunk, and also made her record immoral videos. Alichokiandika hapa amesema kwamba mnamo tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 kupitia akaunti yako mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo iko verified ya kuwa na watu zaidi ya milioni 4 na laki 4, uliweza anasema akaunti ambayo inatumia jina la Kajala Frida inaaminika kwamba ni akaunti ambayo inamilikiwa na wewe, iliweza kumtuhumu mteja wetu ya kwamba mnamo tarehe 9 wakati mwezi haukuweza kutajwa, Mteja wetu aliweza kumchukua mwanao anayefahamika kama Paula akampeleka kwa Rayvanny na kisha wakawa wamemnywesha alkoholi, yani kilevi ambacho kilimfanya aweze kulewa na kujikuta kwamba amerekodi video ambazo sio za maadili mazuri. Lakini pia mwana HAS_BILLION waliendelea kuandika sehemu ya pili mara baada ya kuweza kusomea kifungu cha kwanza cha kile ambacho kimeweza kuandikwa na wao. Wameandika ndefu kidogo mpaka vifungu vitano hivi ambavyo nimeweza kuvisoma hapa. Upande wa pili walisema hivi: Our client acknowledges her action of taking your daughter out for the lunch after she begged her to do so, and with your consent thereto, the rest of the obligation are false accusations which may tarnish our client's reputation to the public. Wanajaribu kumaanisha kwamba mteja wetu aliweza kuambia ya kwamba mtoto wako aliweza kumwomba amchukue kwa ajili ya chakula cha mchana ama mlo wa mchana, na kitu ambacho pia Hamisa Mobetto amekiri na alikupigia simu mara kadhaa, na we pia ulikuwa unatambua kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba mwanangu anaenda na Hamisa Mobetto kwa ajili ya chakula. Lakini pia tunafahamu ya kwamba mara baada ya kuweza kukamilisha hilo aliweza kumrudisha mtoto wake maeneo ambayo alikuwa anapatikana pia Kajala. Lakini pia wanasisitiza kwamba hiki kitendo ambacho kimefanyika kinaweza kikapelekea mtoto wake ama mteja wao, nazungumzia Hamisa Mobetto, kuweza kuharibiwa sifa zake za kibiashara, lakini pia kuweza kuchafuliwa jina lake moja kwa moja. So ni baadhi ya ujumbe ambao ameweza kuandikwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao mimi nimepata, lakini pia ni barua ambayo mwana HAS_BILLION pia imeweza kunifikia, ikabidi niweze kuisogeza kwa ajili yako. Na kwa kifupi ni kwamba kwa upande wao hawa Mercy Aton wameweza kusema kwamba wameweza kupokea haya malalamiko na tayari wameituma hii barua moja kwa moja imfikie Frida Kajala, na nina uhakika pia kwa namna moja ama nyingine tayari hii barua wameshaipokea. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea hii update ya kwamba kila ambacho Hamisa Mobetto alikuwa tayari ameshakitangaza ya kwamba ni lazima akifanye na ni lazima hatoweza kulipuuzia, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia ambao wamekuwa kimtuhumu na kumharibia sifa za kibiashara. Ndio hiki ambacho ameweza kukisogeza, na karibia kila mwana HAS_BILLION sasa hivi ameweza kuipata nafasi ya kuweza kusoma kile ambacho ameweza kukiweka hewani. Kazi yangu mimi nitahakikisha na kusogeza kwa kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza. Ni kusisitize uendelee kuwa sehemu ya wanafamilia ya HAS_BILLION, lakini pia ubonyeze button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea update mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Nikutakie time njema na endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.